Karibuni ndugu zangu watazamaji katika maelekezo ya namna ya kujua nyota yako. Kama unataka kufahamu nyota yako na kujua kwamba nyota yako ina sifa gani, kikubwa zaidi unatakiwa kwanza ufahamu elimu ya kufahamu herufi na kisha ufahamu herufi na thamani zake, kisha uendelee katika mahesabu yako. Kwa hiyo kuna herufi ambazo ni za msingi lazima uzifahamu. Herufi hizo ni kama zifuatazo. Herufi hizo ni kama zifuatazo. Tunasema hizi ni herufi za abjad. Abjad, hawaz, hu, twi, kali, man, saa, fas. Kuna saa, fas, qara, shat, qarashat, thakhadh, alafu dhadhakh. Hii thamani yake ni 1, hii ni 2, hii ni 3, ni 4, hii ni 5, 6, 7, 8, 9, 10. Alafu shatoka kwenye 10 naingia 20 sasa, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Alafu naanza 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. Maana yake ukisema alifu ni 1, ukisema b ni 2, ukisema jim ni 3 na kadhalika mpaka huko mwisho. Halafu pia ukishafahamu hivi thamani yake, maana yake itakusaidia ukishapata yale majina upige hesabu namna gani. Kitu cha pili ni kuweza kufahamu majina ya nyota zote 12. Nyota ya kwanza inaitwa Hamal ambaye ni punda. Nyota ya pili inaitwa Thauri ambaye ni ng'ombe. Nyota ya tatu inaitwa Jauzau ambayo ni mapacha. Nyota ya nne inaitwa Sartwani ambayo ni kaa. Nyota namba 5 inaitwa Asadi ambayo ni simba. Nyota namba 6 inaitwa Sunbulati ambayo ni mashuke. Nyota ya saba inaitwa Mizani ambayo ni nyota namba 7. Nyota namba 8 ni Akrabu au nyota ambayo tunasema ni nge. Nyota namba 9 Kausi ambayo tunasema huu ni mshale. Alafu nyota namba 11 inaitwa Jadu ambaye ni mbuzi. Nyota namba 10, namba 11 ni Dalu ambayo ni nyota namba 11 ambayo tunasema ni nyota ni ndoo, na namba 12 ni Huti ambaye ni samaki. Kwa hiyo uzione kwanza hizi nyota ziko ngapi? Ziko 12. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hapa ni 7, hapa ni 8, hapa ni 9, hapa ni 10, ni 11 na hii 12. Kwa hiyo kuna punda, ng'ombe, mapacha, kaa, simba, mashuke, mizani, nge, alafu kuna mshale, alafu kuna mbuzi, alafu kuna ndoo, kisha kuna samaki. Kwa hiyo ziko hivyo namna hiyo. Ukishazifahamu hizi nyota 12, sasa unataka kufahamu nyota yako au unataka kupiga hesabu kujua nyota ya mtu, unachokifanya lile jina lake unajumlisha na jina la mama yake. Mfano, mtu kaja anaitwa Joseph. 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 Sawa? Mama yake huyu Joseph anaitwa Clara. Clara. Joseph Clara. Hii Joseph ambayo ni Jim, tumesema huku ni 3. Ndio hii hapa ambayo ni 3. Jim maana 3. Kwa ni 3, hii ni 6, hii ni 60, hii ni 80, hii ni 20, hii ni 30, hii ni 200. Tunajumlisha zote hizi. Hapo tunapata 149.
Alafu na hapa tunapata 250. Unaweza ukajumlisha vyote unavyotaka, unaweza ukachukua hii ukajumlisha na hii na hii unavyotaka, alimradi kwamba upate jumla. Kwa 250 na hii 149, hapa tunapata 9 na hapa tunapata ngapi? 399. Sasa hii tunagawa kwa 12. Ukigawa kwa 12, 12 hapa inaingia mara ngapi? Itaingia mara tatu, ambayo tutapata 36, na hapa tutapata 39, itaingia mara tatu, 36, hapa itabakia 3. Kwa hiyo imebaki 3. Hii iliyobakia huku ndo nyota ya Joseph Clara, ambaye ni Joseph, mama yake ni Clara. Nyota yake namba 3. Namba 3 ambaye ni katika hesabu yetu hapa, namba 3 ni huyu Jauzau ambaye ni mapacha. Ambaye ni nani? Ambaye ni mapacha. Kwa hivyo huyu nyota yake ni Jauzau ambaye ni mapacha, ambaye ni namba 3. Sawa, nafikiri tutakuwa tumeelewana vizuri. Kwa hivyo unachotakiwa ni kuandika majina yanavyotakiwa. Kwa mfano mtu anaitwa, hiyo tu ni mfano, tumetoa mfano huo, lakini unaweza kutoa mifano mingi sana. Hatuwezi kutoa mifano ya majina mengi, lakini kwa mfano kama una shida ya kuweza kufahamu nyota yako, basi piga namba hii au njoo na WhatsApp katika namba hii. Save hii namba, njoo katika WhatsApp kwa yule ambaye yuko nje ya nchi. Lakini kama uko hapa hapa nchini, basi anza na 0688 35 81 73. Hapo utapata maelekezo ya namna kupiga hesabu zako za nyota, lakini pia unaweza ukapata maelekezo ya kufanyiwa hesabu za nyota na kuweza kujua nyota. Hii clip ya kwanza, na kuna clip nyingine ipo ambayo itakusaidia pia kufahamu mahusiano, mfano kama katika kuoa au kuolewa. Kwa mfano jina la fulani na fulani, una wachumba wawili watatu, nani anakufaa kinyota? Nani ambao utaendana naye? Nani ambao utadumu naye? Kwa unaweza ukapiga hesabu ya kujua. Mfano unataka ufanye biashara, hiyo biashara unataka ufanye na ushirikiane na mtu fulani, huyu mtu atakufaa katika biashara au itakuwa tu ni kelele na kudhulumiana na kadhalika. Kwa hivyo ni vizuri ukafahamu masuala yako ya nyota. Piga namba hiyo ili uweze kujifunza mambo mengi kuhusiana na nyota. Pia tunafanya tiba mbalimbali za maradhi mbalimbali, kusafisha mikosi, kusafisha mwili, kuondoa mikosi, kufungua nyota na kupandisha nyota. Hizo ni kazi ambazo tunazifanya katika ofisi zetu. Kwa wale ambao watakuwa wanahitaji huduma hizo, karibuni sana na watakieni kila la kheri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.